Tunafahamu kuwa Lulu Diva ameweza kutoa nyimbo yake mpya ambayo amemshirikisha msanii mkubwa kutoka kwenye lebo kubwa WCB. Hapa namzungumzia Lavalava. Ni nyimbo nzuri na inakwenda kwa jina la Samahani. Kiukweli nyimbo hii ni nyimbo nzuri sana. Inawezekana ni nyimbo ambayo itamletea Lulu Diva, itamwongezea mashabiki, lakini pia itamletea mafanikio makubwa sana kwenye mziki wake kwa sababu anaendelea kupanda. Ni tofauti na Lulu Diva ambaye tumemzoea, yule Lulu Diva wa zamani. Sasa hivi ameweza kupanda. Na kama hujaweza kusikiliza nyimbo hii ya Samahani ama kutazama video yake ambayo tayari imeshatoka na iko YouTube kwenye chaneli ya Lulu Diva, na kushauri na kukushawishi uende ukaisikilize ama kuangalia video, alafu utakuja kuniambia ni kiasi gani Lulu Diva ameweza kupanda na kufanya mziki mzuri. Kiukweli hii nyimbo nimeweza kuirudia zaidi ya mara 10, yani naisikiliza zaidi ya mara 10. Ni nyimbo nzuri, mashairi mazuri, ubunifu mzuri, lakini pia kwenye video Lulu hajataka kutumia vitu vingi ama gharama nyingi. Nafikiria ameamua kufanya vitu vyake simple kama ambavyo tumeweza kuona kwenye video, kama umepata bahati ya kutizama. Lakini kama hujatizama, nimekuambia uende ukaitizame video ya Samahani ama kwenda kuisikiliza nyimbo yenyewe. Nina uhakika kabisa kwa asilimia zote utaenjoy mziki huu. Yaani Lulu Diva ameweza kubadilika kwa kiasi kikubwa sana. Kama ambavyo nimesema, mashairi ni mazuri. Nafikiri hata kwa uimbaji wake na mashairi na nyimbo ambavyo imekuwa nzuri, nafikiri pia ameweza kumfunika Lavalava kwenye hii nyimbo ya Samahani. Yaani Lulu ndo ameweza kuimba vizuri kuliko hata Lavalava. Unajua, yani amempita, yani watu wengi hawajategemea kuona kitu kama hiko. Lakini pia nyimbo mpaka sasa hivi iko namba 8 trending YouTube, yani inaongoza, iko namba 8, na tunafikiria kwamba soon pengine ikaingia namba 1. Ni nyimbo nzuri, kwa nini isiingie namba 1? Itaingia japokuwa inaenda polepole, lakini itaingia namba 1 kwa sababu ni nyimbo nzuri. Sasa turudi, ni kurudishe nyuma kidogo. Siku chache nyuma kulitokea sintofahamu kwa mashabiki wa Lulu pamoja na Lavalava, lakini pia Gigy Money, lakini pia Diva the Boss. Tunafahamu kuwa Diva aliitwa kwenye kipindi cha Lavidavi ambacho kinafanywa na mtangazaji Diva the Boss, lakini alivyofika pale wakati anafanya mahojiano na kuuliza maswali kidogo, akatokea Lavalava, amekuja pale na watu wake, amekuja na maua. Unajua watu wakaanza kushangaa, kuna nini tena jamani, mambo ya kiki ama nini? Watu wengi walikuwa wakifikiria pengine ni kiki, kwa sababu tulianza kuona Lavalava akipost kupitia akaunti yake ya Instagram akimuomba Lulu msamaha na nini, akimbembeleza warudiane, amsamehe. Sasa watu wengi walikuwa wakijawa na maswali kichwani, kuna nini kinaendelea kati ya Lulu Diva pamoja na Lavalava? Na kama utakuwa una kumbukumbu nzuri, kipindi cha nyuma zilivuja video ama picha zikionyesha wawili hawa wakifanya mambo yao, wakifanya mambo yao. Kwa hiyo watu wakafikiria labda pengine inawezekana ni kweli, ama wengine wakafikiria kwamba ni kiki tu inafanywa. So Lavalava akaingia pale na group lake, wakaingia na maua na nini, unajua yaani ilikuwa surprise good kwa watu wengi sana baada ya kuona hicho kitu. Lakini watu wengi kama ambavyo nimesema, kila mtu alikuwa anataka na hamu ya kujua kwamba ni kweli ama ni kiki ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, kuwaona pale wamepelekeana maua na nini na nini, lakini mwisho wa siku tumeona kwamba wametoa nyimbo ambayo inaitwa Samahani. So kwa issue ambayo ilitokea pale kwenye kipindi kwamba Lavalava alienda na maua kwenda kumwomba samahani Lulu, kumbe ilikuwa ni kiki tu ya kutoa nyimbo yao ya Samahani kama ambavyo nimesema. Na hata ukiangalia ile video utaona kwamba ile video, yani vitu ambavyo kwa akifanya pale kwenye vipindi ndo uhusiano na nyimbo inahusiana, kwamba Samahani alienda pale kumwomba samahani na nini. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wakifikiria ni kiki, no, sio kiki, ni kitu ambacho ni cha kweli, ni nyimbo ambayo walikuwa wanatoa. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta kiki kwa ajili ya kutoa nyimbo hiyo ya Samahani ambayo Lulu Diva amemshirikisha Lavalava kutoka WCB. Lakini pia kwenye interview ambayo Lulu alikuwa ameifanya, aliweza kumzungumzia Gigy Money, yani Diva aliweza kumuuliza maswali Lulu kuhusiana na Gigy, na kesho yake Gigy ni kama vile alipandisha mori. Wengi tunamfahamu Gigy ni mtu ambaye ana hasira, inawezekana ni mtu ambaye mwenye hasira akiongea hapo hapo vinaisha. So Yeye Gigy alichukizwa na kitu ambacho aliweza kukifanya Diva, so aliingia kwenye Insta live na kuweza kuachana. Sasa alimchana Diva pamoja na Lulu, wote aliweza kuachana kwa pamoja, na kama uliweza kuangalia ile Insta live yake utaona alikuwa akimsema Lulu Diva kuwa aliwahi kumwazima nguo yake. Kama unakumbuka kuna nguo fulani Gigy aliwahi kupiga nayo picha, lakini pia Diva ameshawahi kwenda kuichukua hiyo nguo na kuivaa na kupiga nayo picha. Na alivyoivaa tu mashabiki wakaja juu kwamba he, jamani Lulu ameazima nguo ya Gigy na nini. Kwa hiyo Gigy ameweza kuzungumzia kupitia Insta live yake kwamba Diva anamwazima mpaka nguo, so hawezi kubishana naye. Mambo yalikuwa mengi, lakini bifu lao ni kama vile unajua ile ilikuwa ni kiki ya nyimbo, lakini kuna ukweli ndani yake. Kuna ugomvi kati ya Diva pamoja Luludiva pamoja na Gigy. Sasa hatujui ugomvi wao ni nini, lakini inahusishwa kwamba ni Lavalava. Ni kweli wametoa nyimbo, ni kweli walikuwa wanatafuta kiki ya nyimbo ambayo inaitwa Samahani, lakini kwa stories za chini chini ni kweli Lavalava anamdate Lulu Diva. Sasa Gigy ni kama vile alichukia kwa nini azungumziwe kwenye kipindi na kumchana Diva kwamba kwa nini apende kumzungumzia kwenye kipindi chake. Sasa Diva hajakoma. Jana aliweza kumwalika nani anaitwa yule ambaye Patrick Kanumba, kwenye kipindi chake cha Lavidavi, na wakapiga story nyingi sana. So baada ya kufanya naye kipindi na kumuuliza maswali mengi sana, alirudia tena kumtaja Gigy kwenye kipindi chake kwa kuweza kumuuliza Patrick kwamba zinasemekana za chini chini kwamba alishawahi kutoka na Gigy Money na Gigy Money alikuwa akimpa pesa Patrick. So kwa mara nyingine tena Diva alipigwa mkwara juzi tu kuhusiana na kumtaja Gigy kwenye interview zake, na hii ni baada ya kumtaja Gigy kwenye interview ya Lulu Diva. So amerudia tena kwenye interview ya Patrick Kanumba kwa kumtaja tena Gigy, na mwenyewe aliongea pale. So hatujui kwamba kwa hili ambalo limetokea jana labda Gigy ataongea nini, lakini tofauti ya Gigy pamoja na Diva bado hatujajua, japokuwa Diva sio mtu wa kuongea ongea sana, lakini kama tunavyofahamu kuna siku tu Gigy atakuja atafunguka nini chanzo cha ndani kati yake yeye pamoja na Lulu Diva. Hivi kwa upande wako unafikiria kwamba kwa wasanii kuendelea kufanya kiki kama hizi ambazo wanafanya ni sahihi? Inaongeza nini kwenye muziki ama inapunguza nini kwenye muziki? Mimi naitwa Juby Msuya, usiache kusubscribe YouTube channel yetu Trend TV pamoja na Instagram kutufollow Trend TV, lakini nakushauri na kukusihi ukasikilize nyimbo ya Samahani ya Lulu Diva pamoja na Lavalava, na nakutakia siku njema.